Tuwie radhi, tunaufuata mwili wa Bwana wetu.
Mnakaribishwa nyote, lakini harakisheni, Sabato inakaribia.
Jumapili alfajiri na mapema walikwenda kaburini wakichukua manukato waliokwisha tayarisha. Na kumbe wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Na walipoingia ndani, mwili wa Bwana Yesu hawakuuona.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambieni alipokuwa kule Galilaya. Ni lazima Mwana wa Adamu atolewe kwa watu waovu, nao watamsulubisha, na siku ya tatu atafufuka.
Sikilizeni, jiwe lilivingirishwa mbali, tukaingia, lakini mwili wa Bwana wetu haukuwamo.
Ati nini? Hauko?
Na watu malaika wawili waliong'aa kama jua wakatutokea, wakatuambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya waliokufa? Ni kweli. Tusadikini, tusadikini. Nenda ukajionee mwenyewe, Bwana wetu hakuwemo. Petro, lazima utusadiki.
Yesu aliwatokea wawili kati ya wanafunzi wake, wakarudi Yerusalemu kwa furaha, wakawaambia wale wengine, hakika Bwana amefufuka. Na walipokuwa wakiwaambia hayo, Yesu mwenyewe akajiunga nao.
Amani iwe nanyi.